Tumekuwa hapa katika program mbalimbali za mtaa huu wa Mahina. Kwa kweli ametupokea vizuri na amepokea wageni vizuri na kambi hili limefana kweli kweli. Labda mchungaji, unaweza kuwaambia watu ambao wanakutazama sasa hivi makambi haya mtaa wa Mahina yamefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli tunamshukuru Bwana. Nikifanya tathmini ninaona haya makambi yamefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100%, kwa sababu sio rahisi sana kumaliza kambi bila deni, lakini kwa neema ya Bwana tumefanya mengi na makubwa yamefanyika, lakini pia tumefanikiwa kulimaliza bila deni. Kwa tunaamini makambi ambayo yamefanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu. Tumekuwa na wageni wengi, wageni kutoka katika conference na nje ya conference yetu, hivyo tumebarikiwa sana. Kwa hiyo ni makambi ambayo yamekuwa ni makambi ya kufanikiwa sana.
Asante sana mchungaji. Kwa makambi haya mtaa wa Mahina, pastor anasema yamefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Na mimi kwa kweli kwa sababu nimehudhuria makambi haya ninaona namna gani ambavyo makambi haya yamefanikiwa. Labda pastor, nije moja kwa moja kwako. Katika makambi haya umekuwa na wachungaji mbalimbali. Labda mnenaji mkuu katika kambi hili na wale wanenaji wengine tunaweza kuwafahamu moja kwa moja kupitia kwako, kwa sababu wewe ndio umekuwa mwenyeji wao mkuu. Labda umebahatika kuwa na wageni wa aina gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tumebarikiwa kuwa na wageni kwa kweli ambao ni mahiri katika kulinena neno la Bwana. Kwa mnenaji mkuu tumekuwa naye Pastor Baraka Ngusa. Pastor Baraka Ngusa ni chaplain katika chuo kikuu cha Dodoma. Ametujia akitokea ile Union ya Tanzania ya Kaskazini, lakini ile conference ya NETCO. Kwa hiyo tunamshukuru sana Bwana akitokea chuo kikuu cha Arusha University, chuo chetu cha kanisa. Na Pastor Baraka Ngusa kwa kweli ametubariki sana kwa masomo yake. Lakini pia sambamba na hayo masomo tumebarikiwa kuwa naye Pastor Mashauri Baini. Pastor Mashauri Baini ni mchungaji anayesoma katika chuo kikuu cha Bugema nchini Uganda. Ni mchungaji ambaye ametubariki kwa mafundisho yake sana katika ile kambi na watu wamefurahi sana. Lakini pia tulikuwa naye mchungaji Joseph Matekele, mchungaji ambaye ni mzoefu kazini kwa muda mrefu na amefanya kazi nyingi za kichungaji. Ametujia akitokea mtaa wa Igeregere, miongoni mwa mitaa inayopatikana katika jiji la Mwanza. Lakini pia tulibarikiwa kuwa naye mchungaji Patrick. Mchungaji Patrick Magige ni mchungaji ambaye naye anasoma chuo kikuu cha Bugema akitokea katika jimbo lile la Mara Conference. Ametubariki sana katika hili kambi. Vile vile tumebarikiwa kuwa naye mwinjilisti wa vitabu. Mwinjilisti wa vitabu ambaye anaitwa Reuben William akitokea kanda ya Mabatini. Ametubariki sana kwa vitabu ambavyo amevileta, vitabu vinavyofunua mafundisho ya kanisa na vitabu ambavyo vinaonyesha misingi na namna gani tuweze kutembea katika maisha yetu ya kiroho, vikiwa vinafafanua vizuri maandiko matakatifu, yani Biblia. Watu wamebarikiwa sana. Watu wamebarikiwa kwa kweli, na jina la Bwana litukuzwe.
Amina. Mtazamaji, unapoangalia channel ya Akaniwa 04 TV, moja kwa moja utakutana na matangazo mbalimbali ambayo yameendelea kurushwa hapa moja kwa moja katika mtaa huu wa Mahina ambako makambi yanaendelea, na leo tuko katika hitimisho la makambi hayo, na moja kwa moja mbele yenu mnapotazama channel hiyo utamuona mchungaji wa mtaa huu. Mchungaji wa mtaa huu ni mchungaji, ukimwangalia mwili wake ni mdogo, lakini mambo yake ni makubwa sana. Kwa kweli mchungaji, tunabarikiwa sana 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 katika mikutano hii ya mtaa huu wa Mahina. Mchungaji, tunapokwenda kumalizia mwisho, labda unawaambiaje washiriki wako wa mtaa huu wa Mahina? Labda unawaambiaje watazamaji ambao wanaendelea kutazama vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kurushwa katika channel ya Akaniwa 04 TV, katika mikutano mingine ya makambi ambayo inaendelea katika jiji la Mwanza na Tanzania nzima na duniani kote, unawaambiaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ningependa sana kuwashukuru washiriki wote wanaounda huu mtaa wa Mahina, jumla ya makanisa yote 6 yaliyokuwa katika ile kambi. Nipende kuwashukuru sana na kuambia waendelee kuwa na moyo huo huo wa kujitolea kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kazi nzuri ambayo imefanyika na ambayo watu wameiona katika haya makambi, si kwa sababu yangu mimi, ni kwa sababu ya wao kukubali Mungu kuwatumia, na wao walikubali kutoa fedha na mali ambazo Mungu amewabariki, na hivyo kambi limefaana kwa kweli. Ninamshukuru sana Bwana. Kwa hiyo ninawaomba waendelee na huo huo moyo wa kuifanya kazi ya Bwana katika wakati wote ule, na nikiwapatia tena wito ya kwamba Tufanye yaliyo mema katika kambi lijalo la mwaka 2021, kama neema za Bwana zikitufikisha hapo, tufanye tena vizuri, na tunavyofanya vizuri hivi, jina la Bwana linainuliwa na jina la Bwana linatukuzwa. Kwa hiyo yote mazuri yanapofanyika, heshima, sifa na utukufu vinarudi kwa muumba wetu na wala si kwetu sisi, bali yeye aliyetukirimia haya yote, jina lake libarikiwe na jina lake litukuzwe.
Amina. Nikushukuru wewe mtazamaji, nikushukuru Pastor pia kwa kutoa muda wako wa kuendelea kuwajuza watazamaji namna ambavyo makambi haya Mahina yamekuwa yakiendelea na kuhitimishwa kwa kishindo kikubwa sana. Tunapomalizia kipindi hiki ni kuombe ndugu mtazamaji, unapoangalia chaneli ya Akaniwa 04 TV, endelea kuangalia na kutazama vipindi mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe. Mchungaji, nikushukuru sana na Mungu akubariki sana. Na hapa ndipo ambapo tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana na Mungu akubariki sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, barikiweni sana.
Amina.
Tunashukuru kwa kutufikia katika kambi letu. Tunawakaribisha tena wakati wowote, jisikieni huru, jisikieni nyumbani. Hapa ni nyumbani, mmekuwa marafiki. Endeleeni kutufikia kwa wakati wowote, nasi tuko tayari kuwapokea, nasi tuko tayari kuwahudumia kwa kadiri ya vile tutakavyoweza katika uwezo wetu.
Amina.
Karibuni sana Mahina, watu wote karibuni sana Mahina, na Mungu awabariki sana.
Amina. Amina.